Na shukrani sana DJ Maniuzo. Maniuzo bwana ametufikisha tayari saa 4 na dakika 47. Muda huu hapa tukiwa kwenye Kuna Sikio. Na wewe ambaye unatutegea sikio, shukrani sana pia kwa kuichagua AFM Radio. Kwa kutufuatilia zaidi pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii
Kabisa. Instagram tunapatikana kama @AFMRadioTZ.
AFM Radio TZ.
Lakini huko X ama Twitter tunapatikana kama @AFMRadiotz. Mjini YouTube ni A Digital TZ, bila kusahau Facebook ni 92.9 AFM kuwa tofauti.
Haya bwana, na ili uendelee kuwa tofauti bwana, lazima uweze kujua ambayo yanajiri.
Aha.
Sasa lisaa hili hapa tukiwa kwenye Kazi na Dawa, na tulikwambia tuko maeneo ya Area C pale ambapo tumekutana na kijana anaitwa Emmanuel, ambapo Emmanuel yeye bwana kwanza hichi kitu kilichomtokea hawezi kukisahau maishani mwake.
Kabisa.
Ndio maana akaamua hadi kuandika kwenye pikipiki yake kwamba chanzo ni wewe.
Chanzo ni wewe.
Yaani maneno haya yapo kwenye piki yake na pikipiki. Tunajua vijana wa Area C mnamjua Emmanuel, mtatuma message.
Wanamjua Emmanuel.
Najua na Emmanuel unafuatilia kusikiliza
Anatusikiliza wakati huu.
jinsi yaliyokukuta, uliamua kufunguka kwenye Kazi na Dawa.
Na mimi ndo nikashtuka nikasema, Emmanuel vipi? Mbona chanzo ni wewe? Yaani kwa nini uandike kwenye pikipiki yako kwanza chanzo ni wewe?
Kwa nini yani?
Umekosa vitu vingine vyote vya kuandika. Akaniambia sasa chanzo ni yeye. Chanzo ni mama mkwe wangu kunisababisha mimi na mke wangu tuweze kuachana. Mke wangu ashindwe kunizalia mie mtoto, mke wangu mimi ashindwe kunihudumia, mke wangu aamue kwenda mbali na mimi kwenda kutafuta maisha. Chanzo ni wewe ambaye ni mama mkwe wangu. Mama mkwe, unawezaje kabisa? Yaani unaamua kabisa kumwambia mtoto wako umeshazaa mtoto mmoja na dereva bodaboda, basi inatosha. Huwezi kuendelea kumzalia mtoto wa pili. Kwa nini? Yaani unafikiaje hatua ya kumwambia hivyo mtoto wako ambaye kabisa unaona huyu
Matarajio.
matarajio.
Ndo maana tunasema kwamba jamani, tunapowalea watoto wetu tuwafundishe kwamba sio kila mtu anaweza kuwa tajiri. Wengine tunapata hela za kula tu.
Yeah.
Na ili ufanikiwe zaidi lazima ujitume, ufanye kazi.
Hapo.
Na unajituma, unafanya hiyo kazi ya aina gani ili uweze kupata kipato ambacho kitazidi kutumia matumizi yote ya familia na nyingine ibaki kama akiba.
Alafu ni nani huyo Eliza ambaye alianzia 10? Nani ambaye hakuanzia 1 akafika kuelekea 10? Ushaona mtu anaanzia 10? Lazima mambo yanaanza taratibu taratibu. Leo Emmanuel ana bodaboda kama chanzo chake cha kupatia kipato, kesho atafungua biashara, kesho kutwa atafanya kitu kingine na maisha mengine yakaendelea. Wewe muone dereva bodaboda kisa mtoto wako ameolewa na dereva bodaboda, wewe utakaolewa na nani? Kwani mwenzetu wewe uliolewa na nani jamani?
Alafu kwanza ambacho mimi kinanishangaza Aziza na msikilizaji, kwamba mimi tayari nimeshaolewa, niko kwenye mji wangu, inakuwaje mzazi ananiingilia mipaka yangu?
Si amekuzaa, wanasema mtoto hakui kwa mzazi.
Kwamba jukumu la kunilea tayari amshukuru Mwenyezi Mungu limeisha, lakini jukumu la maisha yangu, kipato changu mimi, nadhani akimuhusu mzazi.
Limeisha. Nimekuwa mtu mzima.
Mzazi yeye jukumu lake ni kutusalimia tu, mnaendeleaje?
Ni kutusalimia na kututia moyo.
Labda kututia moyo, jamani wanangu, muishi vizuri, mpendane, mumjue Mwenyezi Mungu ili maisha yaweze kwenda vizuri, waleni watoto wenu katika maadili kama mimi mzazi wako nilivyokulea mwanangu, ama kama sisi wazazi wetu tulivyowalea nyie watoto wetu.
Unaona? Na unajua wakati mwingine Eliza, tunapokuwa tunapitia madhila katika ndoa, harakati mambo yanaenda ndivyo sivyo. Mtu wa kwanza kabisa kumpigia simu ni mzazi, ukitegemea atakupa nini? Atakupa moyo.
Atakutia moyo
Atakutia moyo, atakwambia mwanangu vumilia, au piga njia moja, piga njia ya pili, msaidizane kipato na mume wako, maisha mengine yaendelee. Lakini mzazi yeye kwanza kukwambia anza kutumia njia fulani na njia fulani, usiongeze mtoto kisa mwanao.
ili upate pesa. Mimi nachomwambia huyu ndugu yetu Emmanuel, kwanza Emmanuel, usimpokee mke wako, hujui alikopita.
Na yeye ajue alikuwa anafanya kazi gani.
Na wanawake wote ambao tunaletewa kesi zao hapa kwenye Kazi na Dawa, wakiondokaga kwa wanaume zao, sijui wanapigwa laana gani, wakienda huko lazima maisha ya washinde, wanarudi tena kwa waume zao.
Na mimi nimwambia, na mimi Emmanuel leo ameniambia sasa uje uzungumze na mke wangu kabisa.
Umeona? Tunaenda kuzungumza naye, tumsikie tu. Kwenye kurudi harudi, sijui Lakini mimi Emmanuel simshauri.
Maana kila akimuuliza mke wangu huko ulipokuwa Manyoni, umeenda mpaka Dar es Salaam huko Manyoni, ulikuwa unafanya kazi gani? Mke asemi. Mimi tu nilikuwa nimetuma kwenda kufanya sijui kazi za ndani. Mke afunguki.
Hivi kweli unaacha mke wako, mume wako nyumbani, unaenda kufanya kazi za ndani ili uongeze kipato gani?
Eti uongeze kipato ili
Kuna mmoja alitoka huku maeneo ya Zamahelo.
wapi?
Mume wake akajua mke wangu kapotea. Akaenda kupatikana huku nani mini huku mlo wa barabarani. Eti alikuwa anafanya kazi za ndani. Hivyo hivyo kuja kujua ya ndani, kumbe mtu amehifadhiwa.
Unamwacha mume wako alihifadhiwa.
Ameenda tena kuolewa.
Ah, jamani.
Ngoja kwanza tukamsikilize Emmanuel.
Twende tukamsikilize Emmanuel akituambia. Baadaye baadaye Liza tutakuja kumsikia pia mtaalamu wa masuala ya maisha.
Mtaalamu wa masuala ya maisha.
Atuambie ni kwa namna gani hawa wazazi wanavyochangia sasa kusababisha ndoa za watoto zao zishindwe kudumu.
Ya, mimi ni dereva bodaboda na Mungu alijalia nikawahi kufunga ndoa mapema, nikawa naishi na familia yangu, nikawa ya mke mmoja pamoja na mtoto mmoja. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nilikuwa na mdogo wangu wa kiume alibahatika kumaliza kidato cha 4, lakini alipomaliza kidato cha 4 hakuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nikamchukua nikawa nakaa naye nyumbani kwangu pamoja na mke wangu, nikampeleka akasomea kupaka rangi zile, baadaye akapata kazi hizi za kujishikiza vibarua vibarua, lakini wote tulikuwa tunakaa nyumbani. Lakini tulivyokuwa tunakaa na mke wangu akawa hajaridhishwa na hilo jambo. Actually nilikuwa namchekea vizuri, lakini kimoyoni alikuwa anaonekana kama vile hajapenda ndugu yangu kukaa pale. Lakini mimi nilikuwa sijui actually kwamba familia yake wakati wananiozesha mimi, walikuwa hawajapenda mtoto wao kuolewa na mwanaume ambaye ni dereva bodaboda. Sawa? Kwa hiyo wakati tunaendelea kuishi, wao walikuwa wanampa msukumo kwamba wewe unaishije na mwanaume wa design hiyo, hamwezi kuja kufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo wakawa wanampa maneno mazito actually. Wanampa maneno mazito ambayo alikuwa anamkatisha sana yeye tamaa. Kwa hiyo mimi mke wangu alikuwa haniambii, lakini alikuwa anapitia hiyo situation kwa muda mrefu sana. Sasa mtoto wetu wa kwanza sisi ana miaka 7. Baada ya kupata mtoto wa kwanza nikamwambia mke wangu, hem, tuongeze mtoto mwingine tu, hata walau tuna watoto wawili. Lakini mke wangu akawa anakataa, lakini mimi nilikuwa sijui sababu ni nini. Sasa kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kuna kipindi sasa tulikuwa tunapitia hali ngumu sana ya maisha. Lakini mke wangu tunaishi vizuri, lakini huku familia yake namwambia, unaolewaje na mwanaume ambaye ni dereva bodaboda, wewe unaishi naye? Sasa mimi nikawa nashangaa tu, sometimes nikitoka kazini mke wangu yeye ananiuliza, bwana wewe lini utabadilisha aina ya kazi unaoifanya? Sasa mimi nikawa simuelewi, naambia bwana hii kazi mpaka nitakapopata kazi nyingine, lakini hii kazi ndio inayotulisha kwa sasa hivi. Sasa tumeendelea na maisha, ikafikia kipindi mke wangu akanambia, bwana mimi nataka niende nyumbani nikawasalimia wazee huko kwa Arusha. Kwa hiyo alivyoondoka tukawa tunawasiliana, lakini ikapita kama wiki moja mke wangu harudi. Ananiambia nakaa kama wiki moja harudi, nikimpigia simu zangu hapokei. Nikawauliza wale majirani zetu tunaoishi nao nyumba moja. Nilivyowauliza bwana, wakaniambia wewe mbona mke wako alikuwa anasema yeye akienda harudi tena, au mna mpango wa kuhama? Sasa ndo nikashtuka, nikarudi kumpigia simu zangu hapokei. Nikatoka nikaelekea mpaka nyumbani kwao kwa Arusha, nikafunga safari nikaenda kwa wazazi wake, nikamwambia bwana vipi kuhusiana na mke wangu? Wakaniambia mke wako sisi ameshaondoka na amesema anaenda anakuja huko kwako. Kwa mimi nikarudi tena nyumbani. Sasa nimekaa, baada ya muda, kumbe mke wangu wakati mimi naendelea kumtafuta, alipofika kule Arusha alikutana na rafiki yake, wakaenda kufanya, wakashauriana, wakasema sijui kuna kazi Manyoni, sijui ya kazi za ndani na nini, akaenda huko Manyoni. Baadaye akanipigia simu akaniambia, acha kunisumbua, usinitafute, acha kusumbua familia yangu, mimi nipo. Kwa mimi nikatulia, nikaendeleza maisha yangu. Kwa hiyo imepita takriban miezi 6. Yeye alipoenda huko Manyoni sijui alikuwa anafanya nini, lakini baadaye hivi katikati mambo yake yakawa hayajamkalia vizuri. Ndio akarudi hapa Dodoma.
Ananiambia niko stendi hapa, njoo unichukue. Mimi nikaenda nimemchukua nikamrudisha nyumbani, tumekaa tunazungumza, nikamwambia shida ni nini? Yeye ndo anaanza kunieleza, bwana, mimi wazazi walikuwa wananisukuma hivi na hivi, lakini mimi nilikuwa sikubaliani nao na nini. Kwa hiyo naomba mume wangu turudi tuishi kama zamani na nini. Sasa mimi nanitia wakati mgumu kidogo, nashindwa kufanya maamuzi sahihi, yani niendelee kuishi na mke wangu, maana sijui huko Manyoni alikuwa anafanya shughuli gani. Yeye anasema kazi za ndani, sikuti labda kuna vitu vingine alikuwa anafanya. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu wazazi sometimes ndio wanaopelekea hasa mahusiano, ndoa za watoto wao kuvunjika. Kama umeamua mtoto wako aishi na mwanaume kulingana na kazi hiyo anaifanya, basi unabidi uridhie kwa moyo, si baadaye unaruhusu mtoto wako olewe, alafu unaanza kukashifu maisha anayoishi.
Uvaa viatu vya Ima.
Yaani unajua kuna muda nilikuwa namsikiliza Emmanuel hadi napata uchungu ndani yangu, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kujitafutia riski. Na Emmanuel anaamua mpaka anafikia hatua ya kuoa.
Hajaamua kuwa mwizi, kuwa jambazi, kuvunja sheria za nchi.
Kuwa jambazi hapana.
Kaamua kujitafuta aishi na familia yake. Viatu vya Emmanuel vinakutosha?
Ah, vintoshi. Mtu anarudi baada ya miezi 6.
Kama ni mzazi, utakubali mtoto wako ampokee mke wake? Yaani mimi ndo mamake na Emmanuel.
Utakubali?
Tunamtafuta mke wa Emmanuel. Nitakubali kweli mke wa Emmanuel arudi? Ameenda Arusha kwao. Arusha katoka, karudi, hakupita Dodoma, kapitiliza kaenda Manyoni.
Kaenda Manyoni.
Kuna nini?
Nini ambacho kilichokuwa kinaendelea? Lakini kuna baadhi ya wazazi, Eliza pamoja na msikilizaji, ndio wanaosababisha watoto wao wanaishia kukaa nyumbani. Mzazi, mtoto anakuzalia hata watoto 4 5, mzazi yuradhi mtoto wake aendelee kuzaa nyumbani kuliko kwenda kukaa na mtu akamstiri. Anakubali tu watoto waendelee kuzaa pale pale nyumbani, lakini sio amruhusu mtoto wake aende akaolewe na mtu. Emmanuel mpaka kutokana na kazi yake bodaboda, lakini aliona ana uwezo wa kulisha familia yake na maisha yakaendelea.
Ndo maana yake bodaboda ni kazi, bodaboda ni kazi kama kazi nyingine.
Ni kazi.
Lakini sisi ambao tunaidharau. Sasa tumsikilize kwanza mtaalamu huyu wa masuala ya maisha anaitwa Adabeth Hench, ambapo yeye ameweza kugusia kutokana na jambo hili kwamba shinikizo la wazazi linaweza kusababisha mwanamke kupata msongo wa nini?
Wa mawazo.
Wa mawazo. Mzazi anakuambia tafuta mwanaume mwenye hela. We umempenda yule, umerizika naye. Na hawa wenye hela hawa wananyanyasaga hawa jamani, wazazi mjue.
Vya kukuta, vya kuvikuta hivi.
Umekuta mtu ana magari, ana majumba, yatamtokea puani mtoto wako.
Ushaanza, si ulisikia tena nyimbo ya Diamond, ile nyumba ni ya mama?
Ndio yule anakuwa yule ndugu yetu. Mwanaume ana gari tatu, nyumba ni gorofa moja. Wakati wa kwenda kanisani, mama anaenda kanisani kwa miguu, gari zimepaki.
Zimepaki.
Huwezi kuendesha gari na hujafundishwa gari.
Unakaa kama kioo.
Siku mume akifly anakupakia mbele na mbele, unakaa kama house girl. Umejikunyata, una amani ya moyo.
Si bora hata hapo mbele wakati mwingine unawekwa mpaka nyuma.
Nyuma unakaa kama mzigo.
Utikisiki. Kuna watu wanapoteza, hawazungumzi neno lolote, mtu anaishi kwa unyonge, ana raha kwa sababu tu ya kung'ang'ania kuolewa na mtu mwenye kipato.
Mwenye pesa.
Shinikizo wazazi.
Weza kuwa na matarajio ya kuona ile ndoa.